Ndani ya saluni hii maarufu ina ofisi na uongozi smart. Naomba nimkaribishe mmoja kati ya viongozi wa Golden atukumbushe jinsi gani ofisi yao ilianza mpaka hivi sasa na ni kwa nini waliamua kumwita na kumchukua Miriam kama mmoja kati ya balozi wao.
Mimi naitwa Ridha Ali Tamim. Nina na mwenzangu anaitwa Samiha Ahmed Albaiti. Karibuni sana katika senta yetu inayojulikana kwa Golden Lens. Kwa sasa hivi tuna na salon pia, lakini mwanzo tulianza kama Golden Lens Studio peke yake. Baada ya miaka kama mitatu ama minne tukaamua bora biharusi akiingia kwetu asitoke. Kwa hiyo tukaamua kufanya na salon. Biharusi akija kwetu anaanza kuanzia mwanzo, tunamfanyia matayarisho ya kabla ya harusi, na baada ya hapo kuna kupambwa pia, kuwekwa makeup, kutiwa nywele rangi, kubanwa style. Akitoka pa kwangu amependeza kuanzia A to Z. Kwa hiyo nikakaa kufikiria na mwenzangu, tukasema bora tufanye saloon. Saloon bi harusi akija tunamwanzia matayarisho ya mwanzo kabisa, wakati bado yuko kama alivyo msichana, lakini tunambadilisha, tunamfanyia kitu kinaitwa Moroccan bath, tunamfanyia singo, tunafanya vitu vya kizungu na pia vitu vya asili tunafanya. Baada ya hapo atakwenda kupambwa, atatiwa makeup, atabanwa style nywele. Pia tuna nguo za mabiharusi, tunakodisha na tunauza kila kitu. Tunacho kitu kizuri na bidhaa zetu kutoka Turkey and Dubai. Then akishamaliza hapo, biharusi wetu tunamuingiza studio, anapiga picha, tunamfanyia photoshoot zile mbili tatu, kisha tunamtoa, tunaenda naye holini. Harusi yake itakuwa imebebwa na Tanzania Golden Lens Studio. Tunafanya DJ and videographer and photographer. Kwa hiyo karibuni sana katika center yetu. Baada ya muda tukaamua bora tumtafute ambassador atakayependezesha saluni yetu, atakayependezesha center yetu. Katika kutizama tukakuta Miriam Odemba, she's the best, kwa sababu ye mwenyewe ana foundation ya kutaka kuwasaidia watu. So na sisi tunaendelea, na sisi tunapenda pia kusaidia, tukaamua bora tumuunge mkono. So atakuwa na sisi kwa muda wa mwaka mzima. Mtapomwona kapendeza, mujue katoka Tanzanian Golden Center. Inapatikana Kariakoo Fire, mtaa wa Swahili na Faru. Tunatizamana na hospitali maarufu ya watoto Dr. Hamir Health Center. Tuna floor nzima ilokuwa ina kila kitu ndani. Namba zetu za simu 0784 50 54 51 au 0658 50 54 51. Instagram goldenlens.tz kwa ajili ya studio na Golden Saloon kwa ajili ya saloon. Karibuni sana.
Lakini mama huyu ni miongoni mwa viongozi wa Golden, na mbali na nafasi ya uongozi wake kwenye ofisi hii, vile vile ni meneja wa Miriam Odemba. Kivipi? Msikilize hapa.
Assalamu alaikum. My name is Samiha Ahmed. I'm the new manager of Miriam Odemba. Actually, I think there's a first question I've been asked, why am I supporting Miriam Odemba? I support Miriam Odemba through her foundation.
Because her aim was to support the orphan people and the old people, and I like that thing. So I decided to go to her and ask her if we can manage and be together for the foundation. So she requested me to be her manager, and I found that it's okay with me. So hope that everybody support Miriam Odemba. And we not only Miriam Odemba is a model, Miriam Odemba's foundation, because we need people to support her foundation, to let people to get the education. And I think as we know that education is the key of our life. So if we have education, we need also our young people to get that education, so to go through, and this is going to grow the development of Tanzania. So I would like, on my name, Samiha and Mrs. Miriam Odemba, to get a support from our lady, Mrs. Samiha Suluhu, Madam Samiha Suluhu, would like her to support us and to let us this foundation to grow and to get more farther than what she is now, to support all the children and the old ladies. Actually, our aim now is to just open a big place to grow this foundation and to bring teachers, to make the foundation looks good. Because sometimes we go to the places of orphan people, we don't get a clear picture. Sometimes we give those people money, but we are not used to it. So now we are looking forward to make a building which has a children, a teachers, and everything, to give our children education for them to get further. And who will be getting more educated, we might even give a scholarship outside of the country, like France, because it's already there, the Miriam Foundation in France. So please, guys, support Miriam, support this foundation, and we are looking further for your supporting, especially for our big mama, Mrs. Samiha Suluhu. Thank you very much, and hope you're going to see more from Miriam on Odemba Foundation.
Ndiyo, huyu ni Miriam Odemba na jinsi anavyoweza kufanya kazi na watu mbalimbali.